Okay, mi sio kazi yangu sana, ila simameni kidogo. Wengine toka mmekaa kwenye kiti hicho hamjasimama. Uongo? Jinyoshe nyosheni basi. Haya, jipigeni makofi. Asanteni sana. Mnaweza kuketi. Mimi nimewaona watu toka wameingia hawajasimama, hawajaenda popote, hawajapokea cheti, hawajauza chochote, hawakuja kwenye tuzo. Kwa hiyo amekaa tu, hajasimama kabisa. At least mwili umeuchangamsha. Mimi naitwa Dina Marios, niko radio, ni mtangazaji wa muda tu. Na mwakani naweza nikawa natimiza miaka 15 hivi kwenye utangazaji. Wengine tumeanza kutangaza wadogo kwa sababu kazi yetu kilichotuingiza huko ni kipaji. Miaka 19 mimi niko kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukahesabu hesabu hapo ukaona kwamba nipo kazini kitambo, na katika miaka yote nimefanya kazi na wanawake kwa sababu kipindi changu awali ya yote kilikuwa kinahusisha wanawake. Ndio maana kila ikitokea jambo la wanawake nimealikwa, nimeitwa, nimetokea, nimefanyaje. Kwa hata dada Eveline aliponiambia nikawa naona kabisa ratiba zangu kama zitanibana, lakini kisha kujaga issue ya wanawake, yani lazima nitaenda kwa sababu ni watu ambao nafanya nao kazi. Ndio mtaji wangu. Wanawake ndio mtaji wangu kwa kiasi kikubwa sana kwenye shughuli zangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara zangu, kwenye ma-event yangu. Kwa hiyo lazima nitajitokeza. Hongereni sana kwa miaka 4 dada Eveline na wote ambao wako katika foundation yako. Mimi ninachoweza kusema katika haya maisha, anayeweza kubadilisha historia yako ni wewe mwenyewe. Yaani ulikotoka wewe ndio unajua. Historia yako wewe ndio unaijua. Na unakokwenda sasa, tunasema tunaenda tuendako mbele hatukujui, ila tunafika kwa sababu ya imani. Ya imani na matumaini. Imani na matumaini haiwezi kuja tu kama haukuicreate, haukuijenga kwenye kichwa chako kwamba mimi kesho yangu sitaki iwe kama jana yangu, sitaki iwe kama juzi yangu, nataka kesho yangu iwe bora. Itakuwa bora kwa sababu ya imani, kwa sababu dakika 2 zijazo wote hatujui hapa. Ila tumefika hapa tulipo kwa sababu ya nini? Imani ndio imeweza kutufikisha hapo. Kwa hiyo Eveline tuliongea kidogo, akanielezea historia yake na akaniambia umechelewa, nimeelezea historia yangu hapa, yani watu wamesisimkwa. Ninachoweza kukichukua kwake ni kwamba ya nyuma tuyachukue kama funzo, tuyachukulie kama changamoto na yatupe hasira ya kuweza kubadilisha kesho yetu. Na tunapokwenda tuendako, basi tuwakumbuke na wengine. Kama hivi nimeona kuna wakina mama ambao wako chini ya foundation yake ambao wanafaidika na mawili matatu kutoka kwake, si ndio? Lakini yeye hawezi kukubeba mpaka dakika ya mwisho. Jitihada, juhudi, ubunifu, maarifa yatatoka kwako. Maana kuna wengine wanapenda kujilegeza. Dada Eveline unajua, dada Eveline unajua, mimi najua hizo style kwa sababu nimekwambia wanawake mimi ndio nini? Mtaji wangu. Ukishikwa shikamana, jifunze kuwa mbunifu, tafuta taarifa, tafuta maarifa ili uweze kubadilisha kila kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kwamba mimi huku sitaki, yani huku nilikotoka mimi hapana, nataka niende kule. Na kila kitu kinawezekana iwapo unakiona. Kila kitu kinawezekana kama umeanza kukitengeneza katika akili yako, fikra zako, moyo wako, yani you see yourself there. Kama hiyo picha hauna, my friend, hautaenda huko. Nadanganya? Najua kila mmoja wetu hapa ana picha yake ya yeye wa kesho, si ndio? Asiwe story. Bwana, yani mimi nilivyoenda kwenye ile tamasha la dada Eveline, walikuja wale ni wanaitwaje? TFDA, wakaongelea nataka mwakani niwe na vifungashio niwe na stories hizo. Lazima uanze kufanya nini? Kuchukua hatua na ujivision mwenyewe kwamba kesho yangu mimi nataka iwe hivi. Mimi naongea kwa mifano kwa sababu nimekuwa mtu wa hivyo. Kitu kabla sijakifanya nakuwa nimekiona kabisa. Ndio maana hata marafiki zangu wanaonijua wananiitaga Madam Vision.
Mtu wa maono, lazima utengeneze maono, utengeneze dreams, utengeneze vitu vikubwa. Ile nguvu ya ile picha unayoitaka ndio nguvu na kasi yako inavyokulazimisha, kwa sababu unaiota kwamba nataka hiyo hivi, nataka hiyo hivi. Kwa hata Evelyn ni mfano ambao sawa tutasema ni mfano, lakini yeye amefanya, ndio maana ameweza kutuleta sisi wote tuwe hapa. Kwa naamini kesho wewe, yule na yule na yule wote mtatuleta kina sisi hapa. Uongo? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo litafute, lipiganie, hata kama hujajua. Ndio wakati mwingine mtu unachelewa kujijua. Unachelewa kujitambua wewe ni wa vipi vipi, unaweza kufanikisha lipi, si ndio? Usiogope kuuliza, usiogope kujifunza, usiogope kutafuta taarifa na maarifa kutoka kwa watu. Sisi wengine hapa tumefika kwa sababu tunasikiliza sana. Tunasikiliza sana watu na tunajihusisha sana na watu, ndio maana tupo leo hapa. Sawa? Mimi naongeaga sana hivi, sijui nimeeleweka? Sikuna kitu kitu mmeambulia hapo eh? Na mwisho na ziada ni kwamba jitambue, jikubali. Mapito yako ya juzi jana yasikufanye uwe mpweke, uwe muoga, ukaogopa sana kujaribu vitu, ukaogopa sana kwamba watu watanionaje. Maana sisi tuna kile hivi si watanionaje. Achana na watu. Ukishajijua wewe, ukayajua malengo yako na ukajua unataka nini, basi simamia hapo, sawa? Asanteni.